Yes. Hello, habari yako? Karibu tena katika YouTube channel yangu. Leo ninakuletea somo zuri sana. Nifuatilie kwa ukaribu nawe utaelewa. Nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Natumaini utaondoka na somo zuri sana leo. Basi kipekee nipende kumshukuru Mungu kwa kuweza kufanikisha kuleta tena somo hili mbele yenu. Sawa? Yes. Basi kama ni mara yako ya kwanza kunisikia na kunifuatilia, hakikisha una subscribe channel yetu. Utapo subscribe channel yetu, unakuwa wa kwanza kabisa kupata mafunzo yote yanayotolewa na Marietha Beauty School College. Basi mahali tulipo ni Mabibo Msikitini. Wewe mwanafunzi ambaye unatamani kujiunga na madarasa ya urembo, karibu sana. Chuo kinapatikana Mabibo Msikitini. Hata kama hujui kusuka, hata kama hujui kushika butu, sisi tutakufundisha vizuri sana na utajua. Sawa? Basi leo nifuatilie hapa kwenye hili somo taratibu tu utanielewa. Leo tunatumia nywele ya Sensation. Nadhani wengi tunaifahamu Sensation. Lakini pia kama huifahamu, ukienda tu kwenye maduka wanayouza rasta, ukiwaambia wakupatie Sensation, basi watakupatia. Ni nywele mpya, ni nywele nzuri. Unifuatilie hapa, utaona jinsi ambavyo mimi nasuka, na wewe mteja wako akija tu akitaka hii nywele, basi na wewe una uwezo wa kumsuka vizuri, kwa kuwa tayari nimeshakuletea hili somo na umejifunza na wewe umeweza. Sawa eh? Okay. Tutasuka kama knotless, lakini wakati tunasuka kama knotless kuna nywele nyingine tutakuwa tunaziachia, na hizo ambazo tutakuwa tunaziachia zitakuwa zinakaa pale juu kwenye kitana kama hivyo ambavyo unaona hapo zinavyokaa. Na ukimaliza mkia wako unausuka mpaka mwisho. Basi hichi ni kibutu ambacho nakwenda kukuelekeza. Sawa? Nifuatilie vizuri mwanafunzi wangu na utatoka na kitu. Umeona ambavyo nitaelekeza noti kwa uchache. Umeona ambavyo tunasuka noti? Vidole viwili vya mwanzoni, hichi na hichi, ndivyo vinavyopita hapa chini kuja kuchukua nywele yangu hapa. Sawa? Nitashika tena vidole vyangu viwili, hicho na hichi hapo, napita kwa chini. Nikishapita kwa chini, naichukua hii nywele ambayo imeshikwa hapa. Kwa hiyo hii inakuwa kama noti. Kwa hiyo nita noti kama mara mbili au mara tatu kama hapo hivyo. Unaona imesha noti karibia mara mbili mara tatu, imetosha. Na kuja kuweka rasta yangu. Na rasta yangu nikiwa nakuja kuweka, naweka hapa katikati ya hizi nywele zangu. Umeona ambavyo nimeipachika rasta yangu? Yes, kwa kama ni mwanafunzi ambaye unafuatilia somo la knotless, umepata kitu pia hapa tena. Tunaweka nywele yetu hapo katikati ya hizo rasta ambazo tumezigawa, amini nywele ambazo tumezigawa. Baada ya hapo sasa tumeshaunga rasta zetu. Unaona kama hivyo tunavyounga rasta zetu. Yes, tunaweka hapo katikati. Baada ya hapo kuunga rasta zetu, tunakwenda kuipachua moja katikati kama hivyo. Tunaenda kwenda kuigawa. Sawa? Tukishaigawa tunaileta tunaiweka pale kwenye kitana. Na ukishamaliza kuiweka pale kwenye kitana, utaendelea kusuka kuja chini kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anaendelea kusuka hapo. Utasuka kwa kiasi kidogo kuelekea upande huu wa chini, alafu unaendelea kutoa. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivyo mara zote. Unasuka kidogo, ukifika mahali pia unaigawa, unaipandisha pale kwenye kitana. Sawa? Lakini usitolee karibu karibu sana. Sawa? Alafu unamaliza kusuka mpaka mwisho. Ule mkia wako utausuka mpaka mwisho. Sawa? Nakuja tena kuelekeza noti. Unapita kwa chini kama hivyo. Unashika vidole vyako moja mbili, inapita kwa chini hapa kuja kuokota nywele. Umeona ambavyo vinapita? Yes, vidole vinavyopita ni hichi na hichi, vinapita hapa chini. Pap. Kishaokota kama hivyo, unarudi tena upande wa pili. Nimesema hivi, ukiwa unasuka hii nywele, unasuka tu kama knotless, Na ukiwa umeanza kusuka kama knotless kwa kiasi kidogo, utasuka nywele yake pekee kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anaonekana alivyosuka nywele yake peke yake. Baada ya muda, alafu akaanza kuongeza rasta, na wewe utafanya hivyo hivyo. Sawa, kama mteja nywele zake ni fupi, basi utafunga chini kwanza na uzi. Tumeelewana eh? Yes, napenda sana ambavyo mnasema mnanielewa. Nafurahi sana. Lakini pia kama unakuwa haujaelewa, usiache kuniandikia comment yako hapo. Hakikisha unaniandikia comment kwamba Madam Marietha nimekuelewa au Madam Marietha sijakuelewa. Lakini pia ukiwa na nywele yako nyingine unapenda mimi nikufundishe, usisite kuniandikia comment yako hapo. Niandikie comment yako nami nitakufundisha kwa weledi kabisa. Umeona ambavyo tunasuka hii nywele? Nimesema hivi, unaisuka kama noti. Na ukishaisuka kama noti, kuna nywele nyingine ambazo unaziachia. Na ukishamaliza kuziachia, umefika mwisho, unazirudisha tu chini kama hivyo. Nitakuja kuelekeza tena zina kazi gani. Sawa? Ehe, kama hivyo tuna noti tu hapo. Mbona tunavyo noti? Vidole viwili nimesema ndivyo vinavyozama chini kwenda kuchukua nywele. Angalia vidole vinavyotumika. Ni hivi viwili vya mwanzoni. Tunaelewana? Kwa unaishika tu nywele yako katikati, unapita na vidole hicho gumba na hicho cha kwanza kama hivyo vinavyoonekana hapo. Gumba na hicho cha kwanza vinapita tu kuchukua nywele hapo. Tumeona? Nikasema hivi, hii nywele ambayo umeisuka ya nywele yake halisi, usisuke kwa urefu sana. Unasuka tu kama mara mbili au mara tatu, alafu unakuja kuanza kuongezea rasta. Na rasta yako usichukue ndogo ndogo, hakikisha tu unachukua size ya kati fulani hivi. Si unaona kama hii ambayo tunaiweka hapo, sio ndogo sio kubwa, ni size ya kati. Na ukishamaliza kuweka rasta, umesuka kidogo, unaanza kuzipunguza. Hizi unazozipunguza unazileta mpaka pale kwenye kitana. Yes, kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anapunguza. Na ukishamaliza tena kupunguza, unaendelea kwenda mbele kidogo, then unaanza kupunguzia mpaka inapofika mwisho. Kwa hiyo kupunguzia hivi ni jambo la kawaida. Angalia ambavyo tunapunguzia. Muona ambavyo tumesuka, tumeshuka mpaka hapo. Unaigawa tu kama hivyo, unaitoa, unaipeleka pale kwenye kitana. Pap. Unakuja tena unasuka. Sawa, unasuka. Unasuka, ukiona sehemu umefika ambayo ni parefu refu kidogo, basi unaigawa tena, unaipeleka pale kwenye kitana. Kwa hiyo utafanya hivyo mara zote kwa kichwa kizima. Sawa mwanafunzi wangu eh? Basi mahali tulipo ni Mabibo Msikitini. Lakini pia wanafunzi mnaotoka mikoani, hosteli zipo na mazingira ya kusomea ni mazuri sana. Na unapokuwa hapa chuoni ukimaliza kusoma tu, sisi kama chuo tunakutafutia sehemu ya kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo fursa ni nzuri sana. Unapobahatika kuwa mwanafunzi wetu ukapata mafunzo kutoka Marietha Beauty College, basi wewe ukimaliza tu kusoma hapo tudai ajira. Sawa? Lakini pia ada zetu ni nafuu sana na una uwezo wa kulipa kidogo kidogo. Okay? Kingine ambacho ni kizuri zaidi, wewe ambaye unatoka mkoani ukasema kwamba mimi nimeshamaliza chuo lakini sitaki kurudi huko nilikotoka. Kwa mfano kama nimetoka mkoani sitaki kurudi, una uwezo wa kukaa hapa chuoni kwetu ukalipia hosteli na ukawa unaenda kazini na unarudia hosteli. Hivyo hivyo hata kwa ambao mmetoka hapa Dar es Salaam pia, labda unatoka mbali na sehemu ambayo umepata kazi ni karibu na mazingira uliomaliza chuo, basi una uwezo wa kubaki chuoni na ukawa unalipia tu hostel alafu unaenda kazini. Wow, umeona kitu kizuri sana. Mimi kipekee nafurahi ambavyo naweza kuwawezesha mabinti wanaweza kupata kazi zao, lakini pia wanaweza kujitegemea. Hii inanifanya nimshukuru sana Mungu kwa namna ya kipekee. Basi Lakini pia wewe ambaye ni boss unatafuta msaidizi wa saluni, sehemu ambapo upo popote, kama ni mkoani, ni hapa Dar es Salaam, popote unaponisikia, wewe ukiwa unamhitaji binti, usisite kunitafuta. Nitafute nami nitakuunganisha naye popote ambapo upo, na nina uhakika utamfurahia, maana wanafunzi wangu kiukweli wanapiga hatua na wanafanya mambo mazuri sana. Imagine hii nywele inasukwa na mwanafunzi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Huyu ni mwanafunzi anayetusikia hapa. Mimi hakuna mkono wangu hapo nilioweka, zaidi tu ya mimi kumfundisha, na nilivyomaliza kumfundisha na yeye sasa anamwambia kaa hapa suka, na kama hivyo amekaa na anasuka. Wow, ni nzuri na inapendeza. Kwa hiyo sasa hii nywele pia ni nyepesi, na hapa chuoni kwetu pia tunaisuka. We ambaye ni mteja umeipenda hii nywele, mimi nitakusuka kwa shilingi 60,000 tu. Kila kitu kwangu nitakusuka kwa shilingi 60,000 tu, na una uwezo wa kukaa nayo hata miezi 2. Ni nywele ambayo inadumu na ni nzuri na ni nyepesi, haina joto pia. Sensation. Sawa? Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la hilo hilo Marietha Beauty School. Sawa? Kwa hiyo ukiwa unatutafuta kwenye mitandao ya kijamii, wewe andika tu Marietha Beauty School na itakuja jina hilo, na unaweza kuandika chochote na unaweza kututembelea kwa urahisi kabisa. Sawa? Yes. Haya, hapa tena nitakuelekeza nywele nyingine. Nimesema hivi, ukiwa unasuka hii nywele yako sawa, unasuka tu kama noti. Umeona tunavyosuka kama noti. Na ukiwa una noti hapa chini, amini kama knotless, sawa? Ukiwa una knotless hapa chini, hakikisha kwamba haunoti sana, una noti kiasi kidogo, then unaanza kuja kuwekea rasta kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anaekea rasta hapo. Na ukishaweka rasta zako, ukiona hapa mimi zimetosha, basi unaanza kuzigawa nyingine kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anagawa nyingine. Unaweza ukaona nyingine ziko hapo kwenye kitana kama hivyo anavyosuka, alafu umeshafika mahali kama hapo unaigawa. Ukigawa moja inabaki hapo na nyingine unaendelea kusuka. Sawa? Ukishamaliza kichwa kizima kama hivyo mwanafunzi wangu ameshamaliza kichwa kizima, basi unaanza kuziwekea mawimbi. Sawa? Kwa hiyo hapa tumefunga tu sisi na uzi, na wewe utatumia uzi kufunga kama hivi ambavyo sisi tunafunga. Lakini pia kama hutaki kufunga na uzi, basi unaweza ukatumia rollers. Nitawaletea somo la rollers la kuweka mawimbi na rollers, na hilo lenyewe pia nitawaletea. Umeona sasa? Kwa unaifunga hivyo, unavuta, unafunga, unavuta. Wakati unafunga hapa na uzi, hakikisha huu uzi wako au kazi wakati una roll kama hivyo. Unaona mwanzoni hapa utafunga tu kawaida, then unapopita, si unaona hivyo hakazi. Kwa hiyo kuna mwingine naye inakuwa changamoto kuweka hizi wimbi, na waona hata wanafunzi wangu. Kwa hiyo ninachokuelekeza hapa nakijua vizuri. Kwa hiyo hakikisha unavozungushia huu uzi wako kama hivyo unavyozungusha hapa, haukazi. Sawa? Yes, na unapiga hatua tu kubwa kubwa. Wewe piga hatua tu kubwa kubwa. Kiasi unavyopiga hizi hatua kubwa kubwa ndipo zinapokupelekea kuleta mawimbi. Sio tunaelewana mwanafunzi wangu? Angalia hapa mimi ninavyofanya. Umeona? Tunafunga. Tunaona? Tunafunga. Alafu sasa nikishafunga, ona hizo hatua ninazopiga. So unaona huo uzi unapokaa mbalimbali. Yes, kwa hiyo uweke tu mbalimbali. Ukishaweka mbalimbali hivyo, ukivuta hizi wimbi tu zinajijenga zenyewe. Wala hata sio kazi kuweka mawimbi. Ukiniangalia hapo vizuri. Sawa? Yes, safi. Natumai mwanafunzi wangu umenielewa, na sehemu yoyote ambapo hujaelewa wewe usisite, niulize nami nitakuelekeza vizuri. Mara nyingi nywele zetu sisi hatutumii jeli. Kwa nini? Wanafunzi wangu wanajua kusuka bana. Yaani Mara chache sana sisi tunatumia jeli. Mara nyingi unaweza ukaona nywele zote ambazo tunaziachia hapa kwetu ni chache sana tumeweka jeli. Kwa hiyo hatupendelei sana jeli. Sawa eh? Umeshamaliza kufunga hivyo, basi unakuja kuweka maji yako ya moto. Sawa, hakikisha maji yanakuwa ya moto vizuri kabisa. Umeshaweka maji yako ya moto, basi wewe unaendelea kuzikata, na kiasi unapokuja kuzikata unaweza kuona wimbi lake zuri kama hivyo ambavyo linavyoonekana hapo. Unaweza ukaona wimbi lake, yes, wimbi limetulia vizuri kabisa kama hivyo ambavyo linavyoonekana hapo. Umeona eh? Yes. Kwa hiyo ukishamaliza kuziweka maji ya moto, unakuja unachukua mkasi wako, unakata. Ukikata unaona wimbi limetokea lizuri kabisa. Sawa? Yes. Hii kazi imefanywa na mwanafunzi wangu mwanzo mwisho. Kipekee napenda kumshukuru sana Mungu. Wanafunzi wangu wanafanya kazi, yaani wanafanya kazi kwa weledi, wanafanya vitu vizuri. Sawa? Kwa hiyo na wewe mwanafunzi ambaye unatamani kujiunga na masuala ya urembo, unatamani kujiunga na ususi, yani hata kama hujui kusuka nywele ya mkono, hilo lisikutie hofu. Wewe njoo Marietha Beauty School College, tutakufundisha na unajua, uhakika huo ninao. Ninakufundisha na unajua, na ukishamaliza kujua, mimi nakutafutia sehemu ya kwenda kufanya kazi. Sijui tumeelewana? Yes. Kwa swali lolote wewe niulize. Chochote ambacho unataka kufundishwa na mimi, niandikie comment yako hapo, nami nitakufundisha vizuri kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona tukishazikata, angalia zinavyokuwa. Ukishakata nywele yako, hakikisha unaigawa. Tunaona hapo eh? Unaigawa mara mbili au mara tatu. Kuna nyingine unaweza ukaacha hivyo hivyo bila kugawa hizo wimbi, lakini mimi nimegawa hizo wimbi ili ziwe na muonekano naotaka mimi, zijae kama hivyo. Umeona eh? Yes, na huo unakuwa ni muonekano wetu wa mwisho. Binti kapendeza kabisa. Kazi imefanywa na mwanafunzi mwanzo mwisho. We mwanafunzi ambaye unatamani kujifunza urembo, njoo karibu, nafasi bado ni chache. Kwa somo lingine tukutane tena. Bye bye. Usiache kunidondoshia komenti yako. Komenti yako kwangu ni muhimu sana. Hii nywele inaitwa Sansensheni. Unaweza ukaona ilivyokaa vizuri kabisa, amependeza. Bye bye, tukutane tena kwenye darasa lingine. Nikutakia wakati mwema. Bye.